Tuwe na kweli. Batu wanakuwa sa manyama kudunia, batu banakosa bya kufanya sababu dunia haina tena kweli. Alors njo maana mimi nakuya nikupatie kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu.
Yes, hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana wa leo. Kama vile mmesikia message ambayo tumewapatia kupitia video hii ambayo tumewaonesha hapa, ni message tu kuhusu neno la Mungu, kuhusu Injili, jinsi gani Injili inaweza ikabadili maisha na inaweza ikabadili hata mawazo ya watu. Wandugu wapendwa, pasipo Mungu kudunia hakuna kitu tunaweza tukafanye. Ni mimi wako Kolomboka, kama vile unavyosikia na unavyoona. Ni kitu ya maana sana kukuambia ya kwamba mambo imekuwa matata kabisa huku ngambo ya nchi ya Dakar huko Doha, mazungumuzo kati ya badiplomate ya DRC na mjambo wa M23 wameendelea kabisa kufanya mazungumuzo huko, na watu wanaendelea kusema ya kwamba mazungumuzo ile eske italeta amani wala italeta amani. Kwa kweli inaonekana kwamba hakuna amani katika mazungumuzo ile, sababu M23 inaendelea kuleta majeshi na kubatuma mumafasi zenye mafasi za mingi, donc ni kusema banaendelea kutiliwa mafasi mbalimbali. Donc banaendelea kudéployer ba militaire yabo mu ma ligne de front. Sasa hapa tunajiuliza hii amani itatoka wapi wakati yenye biko banaendelea kutia basoda mu ma ligne de front na kupiganisha bazalendo kila leo. Jana mulisikia jinsi gani kule ngambo ya Mumosho, mupaka Mawalungu kule walikuwa wanapigana, unasikia. Sasa leo wanaendelea na mazungumuzo, mais badiplomasia wanasema hivi mazungumuzo inaendeka vizuri, kuna matumaini huko Dakar ya kwamba kuna mambo inaweza kuwa mazuri huko Dakar. Donc ni kusema tu ni kitu gani ambayo inahitajika. Inahitajika kuwa na ukweli, ukweli ndio inahitajika mu mazungumuzo yote biko banazungumuza kule, juu vyenye biko banazungumuzia kule mwele masalles za Dakar haiko ndio vyenye biko banazungumuza hapa mwa hii situation tuko ndani. Mwa hii situation tuko ndani kunazungumuziwa vingine na Dakar nako kunazungumuziwa vingine. Sasa njo tuko tunajiuliza sasa, eske réellement kweli tutaitosha wapi? Puisque signature ya kwanza hatuyaona ta même un tiers ya effet yayo hatuyaona. Hii signature ya pili ya baprésident hatujue kama njo italeta sasa définitivement ma effet secondaire za kazi. Njo tuko tunajiuliza shie bote hapa, tuko tunajiuliza eske réellement hivi vitu viko mukweli ama ni vitu tu vya kudanganya population comme kila siku banabifanyaka. Tulishajiuliza, tunakosa kabisa vya kufanya, eh? Tunakosa kabisa vya kufanya, lakini Amerike inaendelea kuambia Rwanda itie en acte bitu vyote vyenye baliongea na kutosha majeshi yao. Alafu sasa hapa hatujajua huku Dakar, tunachunga tuangalie ni kitu gani ambacho kitatoka Dakar kwa siku ya leo. Mazungumzo iko Dakar katikati ya badiplomate ya FARDC ama badiplomate ya gouvernement na M23, biko kule biko banaongea juu ya kutafutia amani nchi yetu, na hapa kabisa hatujajua bitaendeka namna gani, lakini Mungu iko, Mungu iko na Mungu iko na kenye atafanya katika mambo yote, eh? Katika mambo yote Mungu iko na vyenye atatufanyizia tu Bipande bishuke, tutapata neema kutoka kwa Mungu. Nikikwambia tu ya kwamba tuwe macho, tuwe chonjo, kila kitu kyote kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Na hapa kabisa tunashukuru sana kuona wa ndugu zetu wanaendelea kabisa kufanya pambano kabisa munivo moya ya yulu sana. Kabisa tunashukuru Mungu sababu tumeendelea kulindwa vizuri sana kabisa hapa mjini Goma na BUKAVU, tukiwasalimia watu wa BUKAVU, Uvira, mahali pote Burundi, ba Burundi muko je? Watu wa Burundi huko mnasema nini bwana? Siku mingi amunisalimie papa. Watu wa huko Burundi huko siku mingi amunipatie jambo bwana. Nataka mtu mmoja mwenye iko Burundi kule atusalimie kidogo, atuambie gisi mambo iko. Antuka mambo ni jazz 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 kabisa, na hapa itakuwa mzuri sana ikiwa sote tutakuwa tuko pamoja, na itakuwa kitu ya maana sana kabisa tukiwa sote pamoja katika hali ya kuchunga nchi yetu vizuri na kutia nchi yetu katika njia moya. Ni kitu ya mzuri sana. Hapa kwenye telefone tuko pamoja na ndugu yetu Chiza huko BUKAVU. Tunataka tu atuelezee BUKAVU banalamuka ae, balishinda ae, biko namna gani. Jambo ndugu Chiza.
Jambo sana baba.
Habari bwana, unapotea kabisa. Jana tulikutafuta tukakukosa, asa sijue biko namna gani.
Huko ni amani kabisa, tunashukuru Mungu kuona tunaona pambazuko njema kabisa.
Mungu apewe sifa. Unaona kama kuomba Mungu ni kitu ya lazima, rafiki yangu.
Ndiyo.
Ndio kwa maana tunabapatia kila leo message batu baendelee kuomba Mungu na tuendelee kumsifu Mungu, kwa maana tungali tunapumua juu yenye bengine banatutakia, Mungu yeye atutakie bile. Banasemaka kama mwanadamu anapangaka Mungu anapangula, si ni vile?
Ndiyo.
Situation BUKAVU iko namuna gani kule Nyangezi? Tupatie situation ambayo inakuwa pale kwa ufupi.
Kwa ufupi, Nyangezi siyasikia info ya asubuhi nasema je, lakini jana njo baligusana gusana. Saa ya asubuhi hatuyapata kwi.
Saa ya asubuhi maanake ni kusema hivi gisi hakuna kabisa kinachotoka kule, ni kusema kalme imerudia katika muji wa Nyangezi.
Ndiyo, njo vile baba.
Sasa kule ngambo ya Kamisimbi, ngambo ya kwa Maria Kachelewa, bitu biko je kule kabisa?
Huko ni mambo tu ya bamwizi tu bako naingiliana mausiku tu njo banasumbua hii maeneo huko.
Sasa aba bamwizi banatokaka wapi? Aba bamwizi ukiangalia mzuri wakati munabakamata, eske amukwake na wakati ya kusema tubaulize kwanza wapi kwenye banatokaka?
Hatuyafanyikiwa kubakamata me banakuwa ba vol main armée.
Aba bavole me arme si ni batoto balizaliwa pale mu BUKAVU?
Ndiyo.
Na munayua manyumba abo, mafamie yabo?
Hatubayue juu hatuyakamataka umoya na binafanyikaka vile sa kucha asubuhi ba benye bana gérer BUKAVU kwa sasa abako na pia fama enquête, tunajipoze ma questions za mingi sana.
Bone wakati yenye Foka Mike alikuwa pale BUKAVU, ile bwizi iliisha, batu balitembea 24 sur 24. Je me souviens nilikuwa BUKAVU wakati moya hivi na nilitembea kabisa mpaka ma 3 heures.
Ndiyo, ni kweli ile mesa kwa leo vishashanje.
Sasa message gani yenye uko nayo ku population ya BUKAVU, Goma na mali pengine pote?
Message ndaweza sema saa hii ni ya kwanza kwa ni kuomba Mungu atukinge kuyote yenye kuna tayarishiwa na adui na yenye bako na tafuta fanya ulinzi tu ikwe kwetu.
Ndio. Ndio.
Bo situation ya kula chakula, kazi pale unaona biko namna gani?
Hakuna.
Eske activité kazi kutumika, watu biko wanatoka manyumba wanaenda tumika, kazi inatembea mzuri sana BUKAVU?
Hakuna kazi hata, ni njala mingi na circulation ya makuta hakuna hata.
Circulation ya makuta, eske circulation ya makuta inaweza kuwa kwenye banki zishabomolewa, hakuna banki, hakuna nini bo na sie bale benye biko banatumika, eske nani mwenye ko na balipa? Donc tunajikuta tuko tunajiuliza mingi sana, batu bataishi ya sa vile we mwenye uko pale BUKAVU na uko naangalia kabisa, eske unaangalia jirani yako, batoto yake biko ae, eske hii njala haitaleta magonjwa ya mubaya mu niveau ya BUKAVU?
Ndiyo, magonjwa itakuwa mingi na tushaanza viconstater mafamilia zimwa ziko nalala njala hata une semaine yote, maede hakuna hata, hakuna kabisa.
Manake tunaweza ambia bakuu viongozi wa mainchi mbalimbali waangalie gisi gani banaweza kusaidia batu ya BUKAVU na GOMA na kuangalia gisi gani banaweza kutuma machakula kwa watu. Ile machakula yote inakuwaka mule mpame amukwe tena chakula, ile machakula yote ya pame juu ya nini abezi gabulia batu bakule kwa wakati hii yenye njala iko mrefu sana mu niveau ya BUKAVU na GOMA na mahali pengine pote. Kama shie batu ya GOMA tuko tunalia hivi, batu ya BUKAVU tunalia hivi, bale batu sasa benye biko kule mu village banalia namna gani?
Tunateseka sana baba, tunateseka sana na
Donc unaona mateso inapita
inapita.
Inapita. Alors tuliona kikosi cha waskari wetu wa FARDC walikuja kutoka Beni inamaliza wakati ya mrefu na bakatupa mafranga Uvira.
Na
Maanake Uvira njo biko bien kushinda gisi batu biko BUKAVU.
Inaonekana kule njo bako bien juu abayafikiwa na rébellion. Shibe tuko mrébellion, tunasumbuka sana ya sana kabisa.
Sasa bale benye balisema banakia okoa watu, hakuna kitu kidogo ambao kabisa wako wanatoa ama wanafanya jili ya batu, peut-être kubapatia machakula nini zamani kwa naona banapana na mabiscuit. Eske aba babwana abo hakuna hata kitu msaada moya?
Batu Hakuna hata tuyaiona hata venye abazogeleaki hata batu kubaongelesha.
Ni hatari. Ah, pole sana ndugu zangu, ndugu zangu, pole kabisa. Na sisi hapa ni vile vile, ila kila mtu anaangalia maisha yake jinsi itakavyoenda huko mbele. Yaani ni kusema tuombe Mungu, Mungu njo msaada yetu, ndugu yangu Chiza. Tusipoomba Mungu hakuna msaada ingine tutapata, piske mimi nakia jikutana kama hapa kwenye tuko hakuna mwenye kunaangalia tena mwingine.
Hakuna kabisa.
Basi unaweza ambia batu bajikamate namna gani, population yetu ijikamate namna gani?
Population ni kujichunga tu na hapana kuvagabonder sana kutembea tembea juu tuko naona maaliri zenye ziko nafanyika, mauaji mingi, maenlèvement, hatuko na yua kwe bebako naenda bebako na bebwa. Ni kujichunga tu kumanyumba.
Nilisikia mtu moya wa Bagaoko anasema aseme ile maenlèvement haiko abo njo biko banaifanya, aseme ni bazalendo benye biko muvile ya BUKAVU. Manake nabo baisha banatambua sasa kama bazalendo biko muvile ya BUKAVU wala ni namna gani? Juu tunajiuliza ile maenlèvement ziko ae pale, na abo wanasema kama banakia leta amani, nao banasema kama biko ba expert mukuletea batu amani na kubatafutia jinsi ya maisha. Eske unaona, eske balishatambua wala biko ae?
Inaweza kuwa baisha tambua, lakini bo ni baharibifu tu, bwizi mingi sana, mauaji mingi, hatufurahie ile. Hatufurahie kabisa.
Ni bamwizi sana tena mauaji ko mingi.
Sana kabisa.
Pole kabisa ndugu yangu, nashukuru sana kwa siku ya leo na uwe na mchana mwema. Mungu aendelee kwa pamoja nawe katika siku ya leo. Sijui kama unaweza laga batu ambao wanatufuata kwa muda huu.
Ndiyo, nasema merci sana kwa interview ya leo. Naomba wenyewe wako kuma nchi za mbali batusaidie sana, shi tuko mrébellion hapa tunasumbuka sana, mahitaji yetu ni ya mingi, hatuwezi yua détail, ni vya mingi sana. Ndio mimi nasema vile baba.
Asante sana, ni ndugu yetu pale BUKAVU ambaye kabisa anasema ya kwamba anataka na kutamani ya kwamba kuonekane msaada kwa ajili ya watu. Yaani njaa imekuwa nyingi BUKAVU, watu wanaanza hata kukosa gisi ya KUFANYA. Ikiwa unakuwa huko na huko, saidia watu wa BUKAVU na inaweza kuwa vizuri sana, maana utakuwa umefanya kazi ya Mungu pasipo wewe kujua, na Mungu atakuwa amekubariki sana. Ni kusema ya kwamba watu wa BUKAVU wanaendelea kulia, wanaendelea kuambia wa diaspora, wanaendelea kulilia watu mbalimbali ya kwamba muangalie bandugu yetu jinsi mambo inavyokuwa huku kwetu. Ni kusema ya kwamba bwizi inakuwa mingi BUKAVU, lakini na bwizi inaweza kuwa BUKAVU juu ya njala. Unayako banakwambiaka ni heri ukufie kwenye chakula iko kuliko kukufia tu munyumba huko tu nani. Sasa na bazalendo banaambia batu musitoke munyumba, musiendeende, musitembee tembee. Sasa hapa batu banachanganikiwa, abajulize banajuliza bafanye nini sasa hapa. Njo maana ya ile video yetu ambayo tumetia kule mbele, ambayo tumeonesha waziwazi ya kwamba ni kitu gani tutafanya, ila kuomba Mungu tubadilishe dunia kupitia maombi na Mungu atatusaidia. Hakuna mtu mwenye anakusikiliaka huruma mwenye uko unapitia, mon frère. Nikwambie bien réalité, hakuna mtu mwenye iko na kusikilia huruma juu kila mtu iko napigania maisha yake. Kila mtu iko anapigania ya kwake, ng'ambo yake. Et c'est pourquoi inafo na kwa ekenge, ifo uzala ekenge. Njo maana kila mtu alime ku parcelle yake, alime hata malengalenga atie pale, mvule kinyesha saa mwaka anaweza kukusaidia kesho. Tungelikuwa na ile habitude ya kulima hata tunafanya kapépinière ka kidogo ka pale kunyumba kalengalenga lengalenga ishake. Donc gisi imvule na nyesha ndio vile inaenda inapanda, na hapo unaweza kuwa uko unasaidia hata batoto kunywa hata mai ya lengalenga, na itakuwa mzuri. Na ukipata kale ka 1000 francs unaweza kanama kabunga na itakuwa bien. Na hapa watoto batasema tu papa alitupigania. Sasa problème ingine hii ma kidnappage, batu biko kidnappé sana, eh? Donc tunajiuliza hii population inakuwaka kidnappée kila siku inaendaka wapi? Bana batiaka wapi, eh? Donc unajikutana inakuwa sa vile kakitu kamoyo kakope kamwe hivi kenye kiko kanatendeka pasipo shie kujua. Alors njo tuko tunajiuliza hapa sai, tunajiuliza hii makidnappage batu bana bakidnapper leo, kesho, kesho yake unakutana baliua batu fasi fulani, balifanya hivi. Donc unakutana bajamani baharibifu sana, banaharibisha maisha ya batu sana, Mutu iko na njala tena unamkidnapper, unataka nini, eh? Mutu alishajikosa, bapapa bashajikosa, bamama bashajikosa, bandugu bashajikosa, mais we tena pamoya na kujikosa kwabo, weye ule tena unakamata tena unabakidnapper. Hakuna kitu ya mubaya sa vile ile kitu yenye uko unafanya, mon frère, Hakuna kitu ya mubaya sa vile ile kitu yenye uko unafanya. Donc ni kusema tukue hata kwanza na kahuruma kadogo na tukue batu avant toute chose, avant que ukuwe kiongozi, avant que ukuwe soda, avant que ukuwe nani, inafaa kwanza unakuwa na ile kitu wanasema umutu. Maana unapokuwa na umutu utajua kama ule mtu mwenye unagu uko naye unabeba huku na huku, ule ni ndugu yako.
Hata ukuwe Rwandais, hata ukuwe Burundais, hata ukuwe Ugandais, eh? Unatesa mwenzako mtu, we uko Africain. Ndio maana bazungu banatuchekaka, banasema les Africains banasikia mbaya sana, puisque atujue valeur ya mwenzako. Ule mwenye unaua, ule mwenye unaharibishia maisha, ule mwenye uko unafanyia bile venye uko unafanya, njo mwenye angekusaidia kesho, njo mwenye angelijenga inchi, njo mwenye angelifanya bya mzuri mwa inchi. Mais je ne sais pas pourquoi tu unaweza kuwa wa kwanza kuharibisha maisha yake. Ndugu mpendwa, baba, kaka, dada, ndugu yangu ambayo unakuwa pamoja na mimi, ningelikuambia tu ya kwamba kila kitu kyote mbele ya kukifanya ukuwe kwanza unajiangalia yako na unaangalia yako mwenzako, unasema nikifanya hiki kitu kitakuwa kizuri ama kitakuwa kibaya. Basi nawatakia neema ya Mungu, nikiwaambia ya kwamba kumpenda Mungu nao ni kitu kia lazima sana, na kusogelea uso wa Mungu nao ni kitu ya lazima, sababu nilijikuta kama batu biko éparpillés mu bichwa yabo juu hakuna Mungu. Na hii wakati ni wakati yenye batu yote bamingi biko déçus, biko déçus kabisa, banasema ah, tutaomba.